Simba Sports. Na leo Bernard Morrison amerudi nyumbani, ni mwana Young Africans, na hawa alianza na ile style ya Morrison. Ngoja niwaulize kwa nini ameanza nayo. Eric, mambo?
Poa, vipi hali bwana?
Safi, mzima.
Safi, mimi nasikia raha sana kufika siku ya leo kwa sababu ilikuwa natamani sana siku ya leo ije, kwa sababu mimi wachezaji wangu ninavyowaona na wale ndugu zetu wachezaji karibia nane wageni wajuani, mimi nakwambia leo tunawapiga mbili.
Wewe moto wao hujawaona walivyocheza mechi yao ya kirafiki?
Wamecheza na timu gani na imetoka wapi? Sisi tumecheza na timu ambayo imetoka Uganda, imechukua ubingwa, na Uganda siku zote iko juu kisoka tofauti na huku. Hebu fikiria, Uganda wanachukua mchezaji kutoka Tanzania, wanachukua mbele. Sisi huku wametuzidi mbali sana Uganda.
Dabi huwaga ni mchezo ambao hautabiriki. Wewe umejipangaje kwa matokeo ambayo utayapata baada ya mechi?
Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu kutokana na Simba wamekaa wachezaji ndani ya miaka 4 na sisi Yanga wanatusumbua, tunawafunga, tunawapiga, tunawapiga mpaka wengine wanastaafu wanaondoka pale ya Simba. Hawajawahi kutusumbua Simba hata siku moja. Sisi tunawafunga. Mwaka jana tumecheza mechi nne, mechi nne, mbili tumewafunga, mbili wameshangilia sare hapo kwa Mkapa. Simba sisi hawatusumbui hata siku moja. Leo wanakufa 2-0.
Nani anakuwa wa kwanza kufungua kile kitabu cha magoli kwa upande wa Young Africans?
Goli ya kwanza anaweza akafunga Morrison, lingine akafunga Fiston Mayele Kalala Mayele.
Umeanza kuchetua ile style ya Morrison, kwa nini umeanza nayo?
Morrison anataka aoneshe kwamba mimi nimekuja kufanya kazi hapa Tanzania. Sijaja kupenda Simba, sijaja kupenda Yanga. Mimi nimekuja kufanya kazi. Nina familia yangu inanitegemea kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo mimi sitaki kwamba eti mnisajili Simba kwa kuwa hela ndogo ili mimi nicheze kwa kupenda Simba. Mimi nimekuja kufanya kazi. Mtu mwenye hela yoyote ananisajili mimi. Mimi nina majukumu yangu, nina familia yangu ya kutaka kucheza huko ili waende wanavyotaka. Ndio maana Morrison Simba akamwambia hamna hela ya kunisajili, hamna hela, naenda Yanga ndio kuna hela. Wamekuja hapa wamekutana kina Taliba, kina Garibu, kina GSM, Engineer Hersi, kila sehemu fedha tu. Maana nasema naye ni sign. Utukutu wangu ninaacha. Yaani mambo yakiwa mazuri, mimi sitakuwa mtukutu, atakuwa hali atanyoka. Kaja kwa wananchi atanyoka, haina shida hiyo.
Mnatambiana sana, huku anasema anashinda, huku anasema unashinda, sielewi nini shida, wote mnatambiana.
Sisi mimi nakwambia siku zote mchezaji akitoka Yanga akaenda Simba lazima Simba wasumbue. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Yaani kuna Ngasa ameenda, wachezaji kibao wametoka Yanga wameenda Simba. Mimi nafuatilia sana Yanga. Mchezaji akitoka Simba akija Yanga anatulia. Yaani hana wasiwasi kabisa.
Mfano mzuri ni nani? Hebu tupe hapo.
Mfano mzuri Gadi Michael ameenda pale hajatulia. Mwingine Ngasa amekaa pale. Wale wachezaji kibao wamekuja pale, yani hajatulia, wanarudi huko.
Shukrani.